Document jana wakati tumechukua
Ngoja, inachukua muda gani kukamilisha mashine kupatikana?
haichukui muda kwa sababu ile
Ehe, kwa nini ulikuwa hujatoa mashine?
sio mimi, yule ambaye kuna sales wetu anaitwa Petro,
Ni nani? Wewe ni nani?
mimi naitwa Matias.
Ni nani kwenye nani? Matias wa? Matias gani?
Mwanza.
Ehe, kwa nini hujaleta mashine siku zote?
Mimi taarifa nimezipata jana, nimefika jana.
Wewe hujui ofisini kwako kwamba unatakiwa mashine?
Na nilikuwa sifahamu.
Hmm? Ulikuwa ufahamu? Wewe ni mashine gani?
Hiyo Incotex 133
Ndio ambazo zinaruhusiwa kuendelea kutumika. Usije ukaleta mashine ambayo haiendelee kutumika.
ndio hiyo hiyo ambayo inakuja.
Mbona kadogo sana?
Ile 133 hiyo hizi zimekuja phase 2.
Wilayani Bunda.
Huyu anakufundisha sasa hivi, akufundishe mpaka uelewe. Mfundishe mpaka aelewe, sawa?
Ndiyo, sawa sawa.
Hata kama ni siku nzima ukae hapo mfundishe aelewe.
Ila sio tekna, yani haichukui muda kuelewa.
Mpaka utoe naye risiti, hata kama mtu anakuja kununua mtatoa risiti, mnakaa naye mpaka aelewe. Mfundishe zaidi ripoti anatoaje mpaka aelewe. Huyu kamwache.
Ah, sawa.
Lakini pia hawa watakutembelea mpaka na nyinyi si mnajua kutumia. Sasa nyinyi na mimi niwageukie mara ya pili staff ya mtihani. Na nyinyi manager, mimi hapa ndio matatizo yangu. Manager siku zote uko hapa, wewe uko pale, kutembea kwa mguu tu. Tangia 2013 si amelipia akawa ana nani, tunasema baadaye alipata matatizo haya. Tangia mwezi wa 10 mashine hamna. Imekuwaje jana imepatikana? Mimi simekuja jana. Imekuwaje imepatikana jana? Yani sasa hivi mashine ipo. Usimamiaji wenu wala sijaridhika nao, sio mzuri kabisa kwenye masuala haya. Hajafuatilia. Imekuwaje mimi ndio nitoke Dar es Salaam nije kufuatilia mpaka leo jana mbona imepatikana? Eh? Sio kufuatilia. Mnachokifanya sio sahihi. Mnakuja mnaachia tu mna karatasi. Anaendelea tu mimi mashine na nyinyi mnakaa. Mbona imepatikana leo? Asante, habari yako. Yule jamaa tulikuwa wapi hapa? Hivi wamemwambia kweli alete?
Yote.
Kuna huyu hapa naye.
Sio ni huyu.
Na huyu. Naye huyu.
Sio huyu.
Huyu naye jana linaniliwi.
Yule alisema pale. Yule alisema 2010. Huyu hapa tuliongea naye kweli jana.
Hii tuliongea naye.
Tuliongea naye jana.
Naye.
Akasemaje?
Naye alikuwa alipewa.
Risiti ya mashine.
Jana ni walisema wanaleta leo.
Wapi hapa? Kampuni gani?
Novatus Msosa.
Hajafika.
Amefika hapa.
Jana amenipigia amesema anakuja.
Yupo.
Aje, hebu mleteni hapa sasa hivi. Novatus, yuko wapi? Hebu mtafuteni.
Mbona yupo hapa amesema tumempigia tumekuja naye asubuhi leo alikuwa yupo na kwenye gari anakuja.
Hata mimi nimempigia akasema anakuja.
Nakuja saa ngapi? Halo, mimi nitamkamata unajua.
Nova unanidanganya hata mimi ndugu yangu. Eh? Unanidanganya hata mimi ndugu yangu tangu muda ule umeniambia unakuja Bunda.
Hapana kaka, mimi kweli jaribu kutoka nani mpaka Bunda hapo ni masaa mangapi kwani?
Sisi tulikuwa tumefuatana ndugu yangu, ilikuwa saa 3 ile nimekupigia.
Ah, bwana mzima umepigia saa 4 na nusu bwana.
Lakini jana simemwambia alete mashine. Yaani hapo swala nataka mmempigia.
Halo.
Simemwambia alete mashine asubuhi.
Wewe. Sasa kamishna yuko hapa tena, kesi inaendelea hiyo. Hujaimaliza jana. Eh? Wewe Kiabakari unasemaje karibu ndugu yangu, afadhali hata ungekuwa unasema Bitaraguru hapa. Eh? Uko kwenye gari gani? Zakaria.
Habari zenu huko. Wapi hapa? Hodi.
Karibu.
Jambo bwana.
Jambo bana.
Mara maisha yako.
Ah, maisha bana tight.
Hebu simama kwanza. Hebu njoo. Umenunua nini bwana?
Amenunua tambi.
Bei gani?
24,000.
Risiti yako iko wapi? Hebu shika.
Paris.
Tuone risiti. Kumbe una risiti bwana. Salama. Haya bwana, nenda kwa amani. Umelipa shilingi ngapi? Sio 50,000. Kweli? Ah, nenda kwa amani. Bwana, sisi tunatoka TRA tumekuja kusalimia bwana. Hii mashine umepata lini?
Karibu sana. Mashine hii nimeipata muda sio mrefu
Lini?
na
Leo, jana, juzi.
Nakaribia kama kumaliza mwezi sasa hivi.
Miezi? Mwezi.
Kama kumaliza mwezi.
Ulilipia lini?
Nimelipia muda. Muda sijui shida mashine ni za shida, sijui nini unakuta unalipia zinachukua muda sana.
Kweli. Sio kwamba wewe ulikuwa unatumia kale karatasi kwamba nishalipia bana situmii.
Hapana, yani mimi sikutumia hiyo, nilivyoletewa tu ile nani, nilivyoletewa ile barua ndio nikafanya mchakato wa kutafuta mashine.
Ulilipa lini? Unaweza kukumbuka?
Nimelipa ilikuwa kama mwezi wa ngapi? Kwenye mwezi wa 11 hivi.
Walikuja kabisa na wenyewe hapa, walivyokuja nikawaelekeza, nikatoa na barua, nafikiri nakala ipo ofisini nilipeleka ya kwamba nilishalipia na wafuatilia tena.
Kwamba
Ilikuwa mwezi jana tu
Na hawa ungwana wakasemaje?
niliwafuata. Sasa hawa ndio walisema ifate kabisa.
Hawa.
Kamishna, huyu stori yake ni kwamba mashine yake tulivyoongea na yule supplier ilikuja katika kuinani, wanasema ikapiga substitution.
Natoa wito kwa wafanyabiashara wote ambao wanastahili kutumia mashine za EFD, watumie mashine za EFD, watumie kwa ufasaha. Na wananchi ambao wanaenda kununua bidhaa wahakikishe au huduma, wahakikishe wanadai risiti ya EFD na kuichukua, kwa sababu sheria inasema ambaye hajatoa risiti ya EFD anatozwa faini. Niambie, una mashine ya EFD? Haipo. Hebu tuone bwana. Na unaitumia katika matumizi. Mbona iko kwenye box tena mzee Mangarama? Hata hujaiwasha.
Ya, mtaalamu walimsisitiza aje atufundishe, maana alitusumbua sumbua kutupa na miezi sasa kama mitatu.
Umeichukua lini? Miezi mitatu huitumii.
Nasema leo wamemwambia aje lazima, amesema atakuja, amempigia simu.
Miezi mitatu nayo umekaa tu hutumii Mangarama.
Kwa kweli hatujajua namna ya kuinani sasa.
Hey, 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 hey. Yaani kwa hiyo mashine unayo tu huitumii, umeiweka tu kama pambo. Wazee, haya niambieni, na huyu kwa nini ana mashine hajawahi kutumia? Na nyinyi mpo mnaangalia. Meneja, niambie kwa nini? Meneja wa mkoa, niambie kwa nini hii inatokea? Anasema hajafundishwa, kwa hiyo anachukua mashine tu anaweka hapa basi. Meneja, niambie, huu mkoa si wa kwako?
Ni wa kwangu.
Mpaka mie nitoke makao makuu nije kuona kwamba watu wamepewa mashine lakini hawatumii kwa sababu hawajafundishwa. This is unacceptable. Haiwezekani. Siwezi kufanya kazi zenu.
Ni kweli.
Kama zimewashinda basi tujue kwamba mmeshindwa kufanya kazi, mpate kazi nyingine.
Ndio maana tupo.
Siwezi kuwasamehe. Siwezi kutoka Dar es Salaam nije kuwasamehe. Mtawajibika.
Amesema leo
Sio leo. Hawa watu wangu, mimi ni kamishina mkuu wa mamlaka ya mapato. Nimetoka Dar es Salaam nakuja hapa kuangalia, unakuta vitu kama hivyo. Meneja wako wa wilaya yupo hapa, meneja wa mkoa yupo Musoma pale. Mimi ndio nitoke makao makuu nije kufanya kazi hii. Si kazi imewashinda? Ndio manake. Siwezi nikajigawa mimi nitoke makao makuu kuja hapa, meneja yupo, kutembea tu kwa mguu kutoka pale kuja hapa. Inachukua miezi mitatu kwamba mashine ninayo lakini sijafundishwa jinsi ya kutumia. Haiwezekani. Lazima tufanye matumizi sahihi ya mashine za EFD. Hii itatusaidia kupata kodi stahiki na wewe utapata kuwa na rekodi zako stahiki. Lakini kwa hichi ninachokiona, watu wangu hawajibiki. Hawajawajibika hapa. Kuna shida kubwa katika hapa. Manager yuko hapa jirani. Anatembea kwa mguu. Hata kama usingekuwa na gari, unakuja kuwatembelea tu. Walipa kodi, naona meneja wangu hawatembelei, hawafuatilii. Twende. Hakikisha unachukua risiti kwa fedha uliyolipa. Tunajua tuna taarifa, unaenda dukani, labda unanunua bidhaa ya 200,000, unaandikiwa 100,000. Natoa wito wananchi wasikubali. Ukiandikiwa bidhaa umetoa 200,000 ukaandikiwa 100,000, usikubali, kwa sababu pale kuna wizi. Watu wanaibia serikali kodi na wewe unakuwa ni sehemu ya huo wizi. Tudai risiti kwa pesa ambazo tumelipa. Mambo yanaendaje? Mbona funga wewe mtabara?
Tuamshe tufunge.
Eh?
Wametuamsha kufunga.
Kwa nini?
Kwa sababu mashine wamedai hatuna, kwa hiyo tufunge tufanye utaratibu wa kulipia.
Mashine hujanunua?
Mashine kuna baadhi hapa Bunda waliwakadiria. Sasa sisi hao tulikuwa ni wadogo. Sasa hatukupata taarifa kwamba labda kuna ongezeko tena, watu wameongezeka, tununue hiyo mashine. Hatukugoma kununua.
Hamjagoma kununua. Haya. Na hujapata taarifa kwamba unatakiwa ununue.
Taarifa sikuipata kwamba nitakiwa mimi
Manager? Ehe, mbona mnafunga wakati hana taarifa kwamba anunue mashine? Kwa nini tunakurupuka leo baada ya kumwambia kwamba anatakiwa anunue mashine?
Wapo wangekuja nigome waseme kwamba jina fulani linatambulika, aligoma nani, sijagoma kulipia hiyo mashine.
Haya.
Nimepata barua.
Umempa barua? Eh? Alipata lini?
Mwaka jana tulitoa barua.
Mwaka jana alipata barua. Hebu lete ushahidi wa barua aliyopata.
Mwaka jana?
Tulitoa barua mtaa wote.
Wote mpaka mimi nikapata barua.
Wote tu.
Wewe umeanza lini hapa mzee?
Una ushahidi?
Umeanza lini wewe hapa mzee?
Mimi nimeanza nina muda mrefu. Lakini kuna baadhi walipewa masuala ya kielektroniki kwamba walipie. Lakini mimi sikupewa hiyo taarifa. Kama ningekuwa nimeipata waheshimiwa, kwa kweli singekuwa.
Haya, sasa tufanye hivi, nakupa taarifa, natakiwa ununue mashine,
Sawa, nakubali.
Lini unanunua?
Wewe ndio uniambie.
Leo mimi nataka ununue leo. Sasa nikwambie
Shilingi ngapi?
Sijui
690,000.
Ili uweze kutumia mashine tuweze kupata kodi yetu sahihi.
Naweza nikalipa kidogo kidogo.
Mimi sio muuzaji, labda si waulize hao kidogo kidogo mpaka lini?
Si mtu analipia kidogo alafu anapewa baada ya siku au labda wiki mbili au mwezi, baadaye tena anarejesha ile hela. Au ni mara moja kwa mara moja hiyo.
Hiyo unailipia yote alafu unakuja kwenye makadirio yako tuna offset pale kwenye makadirio.
Unajua kwenye makadirio yako tunakupunguzia, tunakuondolea. Yes, sio kwamba tunapunguza, tunaiondoa yote. Yaani kama ulikuwa unataka kulipia, umenunua mashine kwa laki ngapi? 500,000, 600,000 tuseme, au 700,000, sawa?
690.
Tukakukadiria wewe malipo yako ya kodi ni 1,000,000, sawa? Kwa hiyo tunachukua 1,000,000 toa 700,000, 700,000 hiyo.
690,000.
Wewe utalipa 300,000. Kwa hiyo 700,000 hilo unajirudishia mwenyewe.
Siku fulani tunakuja hivi.
Mimi naenda kukutana na baadhi ya watu ambao wamelipa.
Mbona watu wamelipa siku nyingi hujawapa mashine?
Labda kwa sababu kuna wengine ambao wamelipa nusu.
Wewe unachukuaje pesa za watu alafu utoi mashine? Yule jamaa pale alichukua kwa nani? Yule tumemwona 2014 sio 2010 ngapi?
Softnet.
Softnet huyu.
Ndugu. Anaitwa nani?
Hebu twende.
Hamisi.
Hamisi?
Hamisi Mfumo.
Hamisi Mfumo.
Wewe ukicheza leo mimi nikikuta kama 14 hajakuja mtu nakuweka ndani. Hiyo ni polisi. Na kupiga ndani. Sababu unaonekana ni mtapeli, unachukua hela za watu alafu hutaki kutoa mashine. Na kupiga ndani, yaani nakuacha hapa.
Mimi kuna watu ambao wamelipa na namba ya mashine.
Oh.
Mtu ambaye amelipa nusu, tuliambiwa kwamba wanaolipa nusu bali na wakimaliza
Hebu angalia sio kadirio. Alafu unamaliza lini?
wao
Nusu tangia mwaka 2014 mpaka leo hajamaliza.
nadhani tumemaliza.
Alafu na wewe umesaa. Yule alikuwa softnet yule mtu. Soft
Softnet Musoma.
Musoma na Mwanza si kampuni moja hiyo hiyo. Toa mashine mpe huyu. Sijui mimi najua Softnet nakutia ndani sasa hivi. Wewe kama ni ya Mwanza mtaelewana wenyewe. Ni Softnet sinajua ni mmoja tu. Toa mashine mpe sasa hivi. Fanya configuration whatever mfundishe atumie. Mwanza mtaelewana wenyewe.
Haya,
Kama ya Mwanza mimi sielewi.
mwingine nani mimi?
Ngoja kwanza tumalize hapa.
Tumalize mmoja.
Nataka tumalize hapa. Wewe Mwanza mtaelewana huko wenyewe kwa nani? Vinginevyo mimi yaani nitakutia ndani sasa hivi. Zimetimia au hazijatimia? Yaani hata kama hazijatimia mimi sielewi kwa sababu tangia mwaka 2014 una hela ya watu.
Sio mimi.
Whatever, softnet wewe si ndio mwakilishi wake. Nakutia ndani sasa hivi. Softnet tu. Na sehemu zote. Maana watafanya ujanja ujanja tu hapo.
Umeweka leseni kwenye na hela za watu bosi
Nawafunga. Msiwache salama. Kwamba Mwanza
Umeapprove ya nani ya Agnes?
Kwa hiyo yuko tayari hiyo.
Hata kama ni Dar es Salaam mtu aje akae ofisini.
Nyingine analeta sasa hivi. Kwa hiyo usitoke leo.